Majengo mawili. Tuna jengo la utawala hili ambalo tunalo hapa ambalo kimsingi liko na wafanyabiashara wakubwa, lakini tuna hoteli ambayo iko juu pamoja na Kairuki Polyclinic na tuna kituo hapa cha bima ya afya kwa maana NHIF. Lakini wako wafanyabiashara wengine katika floor ya kwanza na floor ya pili. Na floor hii tuliyopo hapa ni floor ya administration kwa maana ya sehemu za utawala. Tuna ofisi hapa ya management, ukienda tuna ofisi ya LATRA, iko ofisi ya Rais, lakini iko ofisi ya uhamiaji pamoja na kituo cha polisi,
Ofisi ya Rais kwa maana gani?
ofisi ya usalama wa taifa tunayo hapa kwenye kituo hiki cha Magufuli. Lakini kwenye jengo la abiria tunalo eneo la wafanyabiashara wadogo kwa maana biashara wa kati, tunao ofisi za ticket na juu kabisa tuna ofisi za ticket. Lakini katika eneo hilo kule chini tuna wafanyabiashara kwa maana wajasiriamali wadogo ambao wamejengewa mashedi mawili kule ambako wanafanya biashara, lakini wengi wao wanakuja kwa ajili ya kutembeza biashara kujuu. Lakini katika kuhakikisha kwamba kituo kama ilivyo lengo lake, kwanza ni kutoa huduma, lakini lengo la pili ni ukusanyaji wa mapato. Wakati kituo kinaanza,
Lengo
lengo la kituo moja ni kutoa huduma, lakini pili ni kituo cha uwekezaji kwa maana ya ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo wakati kituo kinaanza, tulikuwa tunatumia mifumo ya kawaida kwa maana mifumo ya POS kwa ajili ya kukusanyia mapato. Lakini katika mwaka wa fedha 22/23 halmashauri ilitenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa mfumo wa ukusanyaji wa mapato kwa maana mfumo wa elektroniki ambao ni mfumo uliojengwa na taasisi ya National Internet Data Center kwa maana NIDC, ambao mfumo huo uligharimu jumla ya shilingi bilioni 1.6 kwa ujenzi wa mageti, ambayo nafikiri kama umesha kupita hapa utakuta sehemu sasa maeneo yote wanapoingilia watu ni maeneo ambayo kuna mageti ambayo yanadhibiti ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo tulifanikiwa kufunga na tangu tarehe 20 mwezi wa pili 2023 tulianza rasmi kuoperate na mpaka sasa tunatumia mfumo huo kwa ajili ya kukusanyia mapato. Haya maeneo mawili, hili linaitwa basement 1 lakini chini yake ni basement 2. Haya ndio maeneo ambayo ilikuwa maalum kwa ajili ya biashara kubwa, kwa maana ya kuwa na shopping malls, maduka makubwa, sawa, lakini kuna mabenki na biashara nyingine kubwa, sawa, ambayo kimsingi ndio bado hayajakamilika kulingana na mkandarasi alikuwa anadai fedha ambayo ilikuwa ni kama shilingi 3.9 billion. Alichokifanya mkandarasi ni kuendelea kutoa huduma hapa kwa maana ya kusimama, kuondoka site ili aweze kulipa fedha. Lakini halmashauri imeshafanya jitihada za kuomba fedha hiyo kutoka hazina, na mara tu nafikiri itakapokuwa amelipwa basi atarudi kwa ajili ya kuja kumalizia ile eneo ambalo kimsingi wapangaji wake wako tayari, kwa sababu ni wapangaji ambao walipatikana kwenye mfumo wa kuomba hiyo tenda, na wanasubiri tu kwamba eneo litakapokuwa imekamilika basi watakuja kwa ajili ya kuendelea kufanya biashara. Kama unavyofahamu, stendi hii ilikuwa chini ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kabla haijaja halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Na wakati wa upangishaji walikuwa wanatumia mfumo ule wa TAMISEMI, mfumo unaitwa pangisha. Sawa, kwa hiyo kila mmoja alipa bondi yake, kwa maana ya kuhakikisha kwamba anapolipa bondi maana yake ameshikilia hilo eneo. Kwa hiyo na hata eneo litakapokamilika, maana yake watakao kuwa wameruhusiwa sasa kukaa kwenye maeneo yao ni wale ambao walishalipa bondi na kupewa dhamana kwa maana ya kuhakikisha kwamba maeneo haya ni maeneo ya kwao. Kwa hiyo hatutapangisha mtu mpya mpaka wale ambao walikuwa wameshikilia maeneo, maana yake aidha aseme sitaweza kufanya biashara ama la.
Wako wangapi idadi yao?
Idadi halisi sina, nafikiri mpaka nione kwenye mfumo.
ndio zimesababisha
Mradi kusimama.
Mkandarasi kutokamilika ya
mradi kusimama, ambayo na yeye anadai shilingi ngapi?
bilioni 3.9.
Bilioni 3.5 9.
Bilioni 3.9. Na hii ni kumalizia huku pamoja na miundombinu hapo, maana hata sura. Mimi maoni yangu kwa Mheshimiwa Diwani na uongozi wa halmashauri ya Ubungo, Iongeze jitihada za kufuatilia hizo fedha serikali kuu ili huu mradi uweze kukamilika, kwa sababu siku zinavyoenda unaona jengo kama linaanza kuchoka, na kama linachoka maana yake ni fedha za serikali zinapotea. Lakini hichi kituo ni kituo cha kimataifa, likishakamilika tutapunguza hata ule msongamano uliopo Kariakoo. Wengine wanaweza kuhamia huku wakafanya biashara mbalimbali, basi mji nao ukapumua. Unajua kule Kariakoo tumebanana sana, watu wamebanana sana, lakini huku naye tutapunguza, tutaongeza mapato maeneo yetu, lakini na vijana wa huku watapata ajira, lakini na nchi jirani ambazo tunaona wanakuja. Hili ni kivutio kikubwa sana kwenye utalii, lakini na kwenye biashara za hizi nchi za Afrika Mashariki. Ni kituo kikubwa sana. Kwa hiyo tunaomba wanaofuatilia waongeze bidii kusudi hizi fedha zipatikane na mradi uweze kukamilika. Mimi nawasihi na hasa LATRA ndio inasimamia, wahakikishe mabasi yanafanya kazi kadri ya leseni zao. Wanatakiwa waanzie kituo cha Magufuli Mbezi. Sasa wametapakaa huko mitaani. Sasa hiyo hatuwezi kwenda. Mimi ndio ile nasemaga kila siku, hatuwezi kuwa wote kuwa kambare. Maana kambare kila mtu ana masharubu. Tufuate utaratibu. Maana utakuta mwingine ameenda Chanika anataka basi lake limfuate mwingine. Sasa hapa Dar es Salaam watu wako wengi, kama kila mtu atataka afuatwe na basi itakuwa si utaratibu tena, itakuwa ni vurugu. Waje hapa Ubungo kama walivyoambiwa. Kwanza huko nyuma zamani kituo cha mabasi kilikuwa Kisutu, pakaonekana panajaa, wakahamishiwa wapi? Ubungo pale. Na Ubungo pameonekana ni padogo, sasa wanakuja huku angalau nje ya mji. Ni sawa sawa na airport. Airport ni moja tu. Hamna airport kila anasema basi ndege hii itamfuata yule ita. Airport ni moja na watu wanaenda sehemu moja. Haya, tukienda treni. Treni sinakuwa station ni moja. Lakini na mabasi kituo chake ndio hiki, na kituo hiki ni kizuri mno. Mi naomba hata tumwenzi basi hata Magufuli basi katika kukamilisha hichi kituo. Tumwenzi marehemu rais wetu wa awamu ya tano, maana ndio ni jina lake linasoma. Kwa hiyo na hakika tukimsaidia mama vizuri, na hasa mama yuko busy, anafanya mambo mengi, ni miradi mingi anafanya mama yetu Samia. Tumetoka huku juzi tumeona machinjio, kazi ni nzuri sana. Jana tulikuwa pale kituo cha afya kinaendelea, hela zinatoka sana. Na hapa ni ufuatiliaji. Mimi hapa naona pale ni ufuatiliaji tu. Unaenda pale wakumbushe na wasaidizi wake pia waangalie katika miradi ambayo imeshafika hatua fulani ikamilike ili wananchi waweze kutumia kwa kadri ilivyopangwa.
Karibisha Mheshimiwa mbunge, mwenyekiti wa UWT na Mheshimiwa diwani, karibuni sana Magufuli. Hili ni eneo la wajasiriamali, na kwanza tunapenda kukushukuru Chama cha Mapinduzi ambacho kiliona umuhimu wa hata kama stendi haijaisha likatengwa eneo hili ambalo limekuwa ni msaada kwetu sisi wote. Tunapata riziki zetu hapa na familia zetu pia. Lakini pia kwa sababu mbunge ametutembelea, ni lazima tutaje changamoto ambazo tunazo ili ziweze kuzifikia mamlaka nyingine zishughulike nazo. Mheshimiwa mbunge, hili eneo ni la muda. Changamoto zilizokuwepo kwenye hili eneo ni chache. Kubwa kabisa ni zinaponyesha mvua kama hivi. Mvua zinaponyesha njia nyingi zinakuwa zina matope. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali yetu tukufu iweze kutusaidia tupate rafu cement. Tulishawahi kulizungumza wakati alipokuja waziri wa TAMISEMI, ila hatukuona namna ambavyo lilishughulikiwa. Hiyo ni changamoto kwa kweli, mvua zinaponyesha hapa wateja wanakuwa wanashindwa kushuka huko kwa ajili ya matope. Changamoto nyingine iliyokuwepo hapa, eneo hili ndio eneo linalotoa huduma za bei rahisi. Kwa hiyo kuna vijana ambao wapo humu stendi ambao hawana shughuli maalum, wengi wao wanakuja huku. Kwa hiyo tumekuwa sisi na wao tunakorofishana mara kwa mara. Tungeomba pia waweze kuondolewa kwa sababu wao wakina mama na wazee na vijana tunaofanya shughuli zetu hapa halali, wao wamekuwa ni kama kero kwetu. Kwa haya machache, Mheshimiwa Mbunge, mimi napenda kukushukuru, lakini pia nikukaribishe ili wenzangu nao wajasiriamali wapate nafasi ya kuzungumza. Karibu sana Mheshimiwa Mbunge.
Shukuru kwa ujio wenu, mmetukumbuka, lakini pia tuna changamoto ambazo Biashara zinakuwa ngumu kwa sababu kuna wateja wanashindwa kushuka huku bondeni kutokana na miundombinu. Kwa mfano mvua ikinyesha, miundombinu sio rafiki, kwa maana ukipita pale kwenye kona unakuta matope. Kwa hiyo mteja anashindwa kuja kwa ajili ya miundombinu. Mtusaidie hilo pia. Pia mtuongeze na majiko, ni changamoto. Lakini lingine, yale mabati pia imekuwa ni changamoto. Nasikia na nyie mnasikia joto Lakini ni yale mabati yameweka muda mrefu, yani hayana sura nzuri kwa kweli. Yani hayo mimi ndo ya kwangu.
Mheshimiwa diwani, meneja, katibu, viongozi wote wa chama na jumuiya ya kata hii ya Mbezi, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Nami napenda kushukuru Mwenyezi Mungu kutupa afya njema, lakini pia kutokana na muda, ziara hii si ya kwetu, ni ya Mheshimiwa mbunge. Uzuri ni mwanamke mwenzetu amependa kutembelea wajasiriamali wadogo wadogo. Kikubwa changamoto ni nyingi, Mheshimiwa mbunge. Wafanyabiashara wa eneo hili wengi ni wanawake. Changamoto ni nyingi, umezisikia na wewe mwenyewe unajionea. Hata hali ya hewa pia tuliokaa nayo hapa sio rafiki, lakini Mheshimiwa diwani ametolea ufafanuzi kwamba hapa ni temporary. Kwa hiyo tuna haki ya kuishukuru halmashauri ya wilaya ya Ubungo kwanza kuwatengea maeneo haya ya muda, kwa sababu tunajipatia riziki. Uongo ndugu zangu? Uongo kina mama? Tofauti na mlivyokuwa mnafanya biashara kule, mnakimbiza kimbizana, mara mvua inanyesha, mara nini, lakini hapa tumepata eneo la kujistiri kwa muda. Tunaendelea na majukumu yetu ya kifamilia kama kawaida. Wengi tuna marejesho hapa, tumekopa. Uongo kweli? Lakini sifa kubwa ya wajasiriamali hao wanaopika maeneo kama haya, chakula chao waga kitamu sana. Uongo kina mama?
Kweli.
Mimi nimekaa hapa, nimekuja na njaa, lakini vinavonukia huko, yani matumbo yanazidi kutetemeka huko. Kwa hiyo lazima tuwatengenezee mazingira rafiki ili watu wengi waweze kufika huku na wenyewe wapate kuuza bidhaa zao, wapate kuuza chakula chao. Lakini chakula kizuri, ila miundombinu hususan kipindi hiki cha mvua, watu hawafiki huku, wanaishia juu. Sasa na wenyewe wana mikopo, wana familia, wanasomesha. Kwa kweli tunaomba mheshimiwa uchukue changamoto zao, na mheshimiwa diwani, kwa sababu upo unaingia baraza la madiwani, changamoto hizo zikapate kutekelezwa kwa haraka. Kama mlikwisha toa maelekezo afisa biashara aweke hapo rough cement, kwa nini mpaka sasa hivi hafanyi? Mheshimiwa, naomba uyachukue hili na kina mama hao wawekee mazingira rafiki waweze kufanya biashara zao, wapate kulea familia zao na kujiingizia kipato. CCM oye! Mama Samia oye! Mama kila
Bila kupoteza wakati, mimi niko kwenye ziara ya kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025. Tunakuja kuangalia, je, yale mambo yametekelezwa vizuri? Je, kama kuna dosari tuchukue hatua gani ili tuzimalize? Lakini pili, tumekuja kuchukua pia kero za wananchi, na wananchi mkiomo na nyie, na kero zenu tumezisikiliza, si ndio? Tatu, tumekuja kuhamasisha matumizi bora ya nishati ya kupikia ya gesi na mkaa mbadala. Na nimeambiwa hapa kumbe kuna mtu anauza mkaa mbadala, mnaufahamu, si ndio? Lakini nikiwauliza sasa hivi mnatumia nishati gani kwa kupikia? Semeni tu kwa uwazi. Mkaa. Mkaa wa kawaida tu. Msema kweli mpenzi wa Mungu jamani. Kuwa wazi, hamna shida. Hata mimi nyumbani naye nimeacha napikia mkaa, na mimi nahamasika hivyo hivyo. Lakini tunaanza kuacha taratibu, sio? Lakini tumekuja kuambia kwamba Dar es Salaam inatumia sana mkaa. Dar es Salaam ndiyo kichocheo cha uharibifu wa mazingira Tanzania, kwa sababu sisi tuko wengi. Kwa hiyo soko la mkaa ni kubwa sana katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tuache kutumia mkaa, tutumie gesi.
Hata hili joto tunalosikia humu ndani linachangiwa na mkaa. Ukitumia gesi hapa hutaona nani, hutasikia joto. Kina mama oye! Jana nilikuwa soko la Feri, nimekuta eneo lile la kukaanga samaki wanatumia gesi. Tumekaa hatukusikia joto kwa sababu wamebadilika. Ingaje tukaenda kwa mamalishe wanatumia mkaa. Umeelewa mama zangu? Tukiuliza kwa nini, unasema sisi hali yetu duni, kitu gani? Kumbe ukipima hii inauzwa 45,000 ili jiko, kati ya 45 mpaka 50. Unapofanya biashara ushindi kudunduliza na kuweka hela ukanunua hilo jiko. Lakini gesi inapokwisha, ili kuweze kurefill au kuweze kuongeza gesi nyingine, 25,000. Unadunduliza kila siku faida yako kidogo kidogo kwenye kibubu, unasema hii faida labda 2,000. Unaweka, unatunza, unaweka, baada ya siku 12 inapatikana hela ya kununua tena mtungi mwingine. Kwa hiyo maisha yanaendelea. Ni vile kubadilika tu kifikra. Tutoke kule kwa kusema iko hivi, hapana. Ukipiga mahesabu hii ina faida zaidi kuliko matumizi ya mkaa. Mkaa kibaba si wanauza 1,000, sio? Ukiwasha ule mkaa unatumia masaa mangapi? Si mara ngapi umewaka pa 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 umeisha majivu. Si eti mama zangu? Mkaa mbadala unakaa masaa 4 na unauza 1,000, bei ya jumla 800. Kwa hiyo tubadilikeni, mmenielewa mama zangu? Lakini kwa nini hamjavaa apron wengine? Maana wengine wamependeza, wengine hawajapendeza. Wakati mnadai sakafu liwe sawa tusakafie, lakini na nyinyi nao mnatakiwa kujisakafia kimavazi. Tunaelewana mama zangu? Unajua unapokuwa smart, wale vijana kule nao wanapenda kuja kula chakula huko, anakula anaangalia nyuso zimependeza. Si unajua? Labda tuulize baba, eti wewe ukija kula unataka kuona nini wakati unakula eti? Sio unakuta mtu amechoka choka nguo si na masizi kama hivyo mtu anakula anataka anakula tonge moja, akiangalia anakutana na mtu smart. Kina mama oye! Jamani, kwa vijana naye nyie mtakosa wachumba, mmetanda. Sasa asubuhi jasho linakutoka masizi, jioni nyumbani umeoga, asubuhi masizi, hata wanja upate. Uko bize masizi nini, mama ntilie. Jamani, acha nipike mimi mama ntilie, mabalishe si mamalishe. Maana ndio tumegeuza nani, mimi napendaga ile jina la mama ntilie linanifurahishaga ile. Mamalishe sawa, hamna tabu. Lakini tuje kwenye pointi kwamba na sisi wenyewe tuwe smart na wahusika tunaowadai maendeleo wasakafie ili eneo liwe safi, maana ni la muda. Lakini nichukue fursa hii, huu muda tunaowapa mamalishe wanapata shida hii mpaka lini? Muda huu muda ni kitu gani? Ni shilingi ngapi Mheshimiwa Diwani kutengeneza mazingira kama mazuri? Si nguzo hizi, nguzo, bati, sakafa chini, sakafia chini basi. Na unaomba mifumo ya wala wanaweka gesi wanaleta sasa hivi wako wana nani wataleta. Siku hiyo utakuwa unakuja gesi unaifungua mwenyewe, unapika kwa kadri kitu chako unachotaka kufanya kwa uwezo wako. Umeelewa? Mnanielewa
Kama luku.
eh? Kama ilivyo luku ndio gesi inakuja. Huyo ndio Mama Samia. Anataka nchi watu wafanye kwa kisasa, lakini matumizi yao ya chini. Mama Samia oye! Basi ili tumuunge mkono Mama Samia, tutumieni gesi. Ili tumuunge mkono Mama Samia, Na sisi tuwe maridadi, tuweke mazingira yetu kwa hali ya usafi, tusitupe takataka ovyo. Tunaharibu mazingira sana. Njia za maji watu wanamwaga matakataka. Mkondo wa maji, mtu kajenga linyumba, maji yakija yanatafuta njia ya kupita, yakikosa yanasambaa kwenye nyumba za watu. Maafa yakitokea maafa, serikali njoo nisaidie. Jamani, hebu niambieni, mbona huyu serikali naye mnamuonea? Maana matatizo tumetatiza sisi, alafu tukipata matatizo tunalia serikali njoo. Kweli ni haki? Serikali inatakiwa inunue madawa, si ndio ndugu zangu? Serikali inatakiwa kuboresha masoko yetu yawe mazuri, tufanye biashara vizuri, tupate wateja. Ili soko ni la kimataifa, kwa hiyo lazima uweke mazingira yawe masafi. Tunaelewana ndugu zangu?
Ndio.
Mheshimiwa Diwani, mimi panapo majaliwa, Mungu akipenda, baada ya miezi mitatu, Mungu akinipa kibali, mimi nitakuja kuchungulia, je, huku kwa mama kumeshabadilika? Tuweke katika hali ya usafi. Mimi nimepapenda hapa stendi, mnaweza huku mkatengeneza kama Dodoma. Unajua kuna eneo linaitwa, wanahitaji kule mnadani. Sasa huku naye mnaweza kutengeneza kitu nani, ndugu meneja, huku huku na wakina mama kieneo fulani kule mkatengeneza nyama za kuchoma, mkaweka vivutio fulani, watu wakatoka watokako huko wakasema leo mnadani ni Ubungo Magufuli nani bus terminal. Kwa hiyo mnajikuta mnapata naye watu wengi. Nimeyasema hayo naye Vingunguti. Sisi unajua watu wakienda Dodoma tu mnadani watu hivi. Sasa Dar es Salaam na sisi hatuna mnada. Mbona minada tunayo Pugu na nini, lakini mnada wa kula sisi nyama tunataka. Tunajikumbusha mambo ya nyumbani ya kienyeji. Lakini wafanyabiashara ni nani? Ni wamamalishe na babalishe wa Magufuli Terminal. Sawa? Lakini vigezo vizingatiwe. Kwa nini usafi? Meneja, kila mtu awe na apron.
Wanajua.